Moja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa sana sasa hivi ni pambano la Mwakinyo ambalo limefanyika Christmas. Yes. Sasa kama unavyojua Mwakinyo yeye watu wengi sana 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 wanataka afanye pambano na naniliu na Twaha Kiduku. Sasa kumekuwa na maneno mengi sana kwamba ye mbona hivi, ye mbona vile ye. Sasa Twaha Kiduku mwenyewe ameingia front. Ameingia front, yani alitaka, yani hilo pambano yeye anataka, yani anataka pambano lake na Mwakinyo, lakini pia ametupa shombo zake kwa Mwakinyo. As you know, Mwakinyo, nimeona comments nyingi, wengine wanasema you know what? Kila bondia hapa Bongo anataka kuwa Mwakinyo. Nimeona comments za watu, sio wote lakini wengi, wengine wanasema bwana hamna bondia anamuweza Champez, Colorado King, Mwakinyo. Mwenyewe anasema nani, Mwakinyo mwenyewe anasema, hii ni post yake ya leo, anasema jana, I mean, pambano lake lilikuwa Boxing Day. Akasema kwenye post yake amesema jana taifa limedhihirisha ukubwa wangu kwenye boxing, mimi ni nani? Asanteni sana washabiki zangu. Alafu kwenye caption akaandika haijawahi kutokea boxing event yoyote ile kujaza uwanja watu namna ile Tanzania kiasi cha mashabiki wengine kukosa tickets za kuingia. Itoshe kusema na washukuru sana mashabiki zangu, nyie mnanifanya nijisikie huyu niliye sasa. Nimeona comment ya Lukamba anasema hawaamini wanachokiona, Mungu fundi. Meja Kunta anasema Champez, hongera bro, ushindi wa taifa. Azma Mponda anasema hongera. Sasa hawa ni comments za watu wengine tu, lakini comment okay, post ya Twaha Kiduku inasema otherwise. Sasa mimi nakuwekea hii post ya Twaha Kiduku, msikize Twaha Kiduku anachokisema and then you will drop your comment. Mimi sijui sana kuhusiana na hizi ndondi au boxing kama ambavyo kitaalam mnavyosema wenyewe, lakini nataka umsikie Twaha Kiduku, uache comment yako alafu mimi napita hivi. Msikize huyu hapa Twaha Kiduku, twende.
Wazee wanangu tumerudi. Mimi nilichogundua baadhi ya watu wengi pia wanapenda sana uongo, wanapenda kuongopewa, maskini ya Mungu, ila hawapendi ukweli. Ushaona bwana eh? Mimi nawaambia ukweli, Promota Semunyo kaniletea mimi majini, kaniletea watu, ule promota hakuna. Alafu jinsi ilivyokuwa natoka, Mungu mwenyewe ndo anajua. Mungu mwenyewe ndo anajua jinsi gani ilivyokuwa natoka. Ushaona bwana eh? Na inafikia kipindi mpaka napoteza. Umeona, lakini nakutana na watu wa maana, na niliopoteza mimi hakuna aliyemweza. Sawa. Huyo ndugu yenu mtu Fudenge alicheza na mtu mmoja tu Shibangu Kayembe pale shamba la bibi, alipigwa kama begi. Nikamwambia mimi sijui nimuonyeshe ukubwa, maana alikuwa anataka limecha kana nakataa. Nikamwambia nileteni mimi, mimi namfundisha ngumi, nimuonyeshe ngumi. Alafu sasa akajua kama kabisa mjeba akiingia na ingia ile makojinda ile makostamina shosho zile ya mzee wa kuchoma ndani. Au hiyo siku kumbe sijacheza vile. Nikacheza michezo ya vijana sasa hivi mikono naika hapa pa pa mama watembea hivi. Watoto unajua vijana sasa hivi hawataki shida watoto 2000 hawa. Nikacheza mchezo, nimemchezea vizuri yule baba ule. Kalizika kabisa. Ushaona? Kwa hiyo bwana, mimi naamini siku zote uongo utaenda. Ila japokuwa kweli achelewa, ipo siku watu mtakuja kujua ukweli. Ipo siku. Na mimi naambia kabisa mtoto, endelea kuongopea watu. Ila siku utakayokubali tena, sio kukubali kwa mdomo, kwa sababu kwa siku palishakubali hujataka kusaini. Ushaona? Lakini sasa siku umekubali, umetia wino nga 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 kuba babake wewe.
Haki ya Mungu nakufumua mbwa wewe. Nakufumua kweli mwanangu. Nakwambia kweli. Yaani sikuchekei, sikuonee huruma, nakufumua kweli. Yaani kimbia hivyo hivyo. Uenda kuongopea watu. Wewe mtu umempiga bega la kulia kashika pua. Haki ya Mungu. Ah, haki ya Mungu. Jamani, sio kila mtu akapiga mtu kashinda kwanza ya mtu fule. Jamani, angalia na watu. Na ndio maana nilimposti jamaa kabla pamoja kitu. Wewe bwana, mimi nitakwambia bwana wewe Mwakinyo sijui. Wewe ukitaka uwe bora, kwanza kamwombe lazi kakaa kwa Hamisi. Pia ukamwombe lazi mzee wetu Zayumba ule, ukamuombe lazi, ndio utauli katika mfumo na utanyoka. Wajifanya una kukunja domo tukanye manyongeza sijui nini kocha yake mganga sijui, hakuna hiyo. Kaombe lazi afu utulie gym pale, wewe utakuwa bora zaidi. Lakini sio kwa hivi. Kama utaenda hivi kila siku utachukua nyanya, ndizi, ila mimi usije uje kuyakanyaga kweli. Tuendelee kuongea hivi mtandaoni, ila siku unakuja kutenda na kuua kweli. Nakwambia kweli, nakufumua. Uongope tu watu. Ah, wazee wanangu tumerudi. Mimi nilichogundua baadhi ya watu wengi pia wanapenda sana uongo, wanapenda kuongopewa maskini ya Mungu, ila hawapendi ukweli. Ushaona bwana eh? Mimi nawaambia ukweli, Promota Semunyo kaniletea mimi majini, kaniletea watu ule promota hakuna. Alafu jinsi ilivyokuwa natoka, Mungu mwenyewe ndo anajua. Mungu mwenyewe ndo anajua jinsi gani ilivyokuwa natoka. Ushaona bwana eh? Na inafikia kipindi mpaka napoteza. Umeona, lakini nakutana na watu wa maana, na niliyopoteza mimi hakuna aliyemweza. Sawa. Huyo ndugu yenu mtu Fudenge alicheza na mtu mmoja aitwa Shibangu Kayembe pale shamba la bibi, alipigwa kama begi. Nikamwambia mimi sijui nimuonyeshe ukubwa, maana alikuwa anataka limecha kana nakataa. Nikamwambia nileteni mimi namfundisha ngumi, nimuonyeshe ngumi. Alafu sasa akajua kama kabisa mjibaki ingia na ngelele makojinda makostamina shosho zile ya mzee wa kuchoma ndani. Au hiyo siku kumbe sijacheza vile. Nikacheza michezo ya vijana sasa hivi mikono naeka hapa pa pa mama watembea hivi. Watoto unajua vijana sasa hivi hawataki shida, watoto 2000 hawa. Nikacheza mchezo, nimemchezea vizuri yule baba ule. Kalizika kabisa. Ushaona. Kwa hiyo bwana, mimi naamini siku zote uongo utaenda. Ila japokuwa kweli achelewa, ipo siku watu mtakuja kujua ukweli. Ipo siku. Na mimi naambia kabisa mtoto, endelea kuongopea watu. Ila siku utakayokubali tena, sio kukubali kwa mdomo, kwa sababu kwa siku palishakubali hujataka kusaini. Ushaona? Lakini sasa siku umekubali, umetia wino nga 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 kuba babake wewe. Haki ya Mungu nakufumua mbwa wewe. Nakufumua kweli mwanangu. Nakwambia kweli. Yaani sikuchekei, sikuonee huruma, nakufumua kweli. Yaani kimbia hivyo hivyo. Uenda kuongopea watu. Wewe mtu umempiga bega la kulia kashika pua. Haki ya Mungu. Ah, haki ya Mungu. Jamani, sio kila mtu akapiga mtu kashinda kwanza ya mtu fule. Jamani, angalia na watu. Na ndio maana nilimposti jamaa kabla pamoja kitu. Wewe bwana, mimi nitakwambia bwana wewe Mwakinyo sijui. Wewe ukitaka